Hello, karibu kwenye chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Jina langu naitwa Agustino Mogosi. Leo nataka kusema na wewe kuhusu taaluma ambayo inakuwa kwa kasi inayojulikana kama Health Informatics. Sijui kwa Kiswahili tunaweza kuiwekaje vizuri, lakini labda sijui tuseme informatics ya afya, kitu kinafanana hivyo, lakini taaluma ambayo inahusiana na taarifa za afya pamoja na teknolojia. Kama umewahi kusikia au kufikiria ni namna gani hospitali au vituo mbalimbali vya afya vinavyoweza kurekodi taarifa za wagonjwa au taarifa zinazohusiana na mambo ya afya, lakini pia katika kuchambua hizo data ambazo zimekusanywa na kutumia teknolojia katika kuboresha huduma za afya. Hapa ndipo Health Informatics inapochukua nafasi yake. Unapozungumzia health informatics, kiukweli ni taaluma inayounganisha huduma za afya, teknolojia pamoja na data. Lengo likiwa ni kuboresha huduma hasa kwa wagonjwa, pia kusaidia maamuzi ya kitabibu na kuongeza ufanisi katika sekta ya afya. Sasa hapa Tanzania unaweza kuwa umesikia kuhusu health informatics, lakini kumekuwa na program mbalimbali ambazo zinafundishwa katika vyuo mbalimbali vikifanya kitu kinachofanania na health informatics. Tunakutana na program kwa mfano inayofundishwa kwa mfano shahada au diploma katika vyuo kama Chuo Kikuu cha Dodoma, wanatoa taaluma inayohusiana na sayansi ya taarifa za afya, ambayo hii inalenga zaidi katika usimamizi wa rekodi za afya, lakini pia mifumo ya taarifa, ambapo ukizungumzia health informatics kuiweka kidogo tofauti na sayansi ya taarifa za afya, health informatics inaenda mbali zaidi kwa yenyewe inaunganisha teknolojia za kisasa kama mifumo ya msaada wa kimaamuzi, tunasema decision support systems, telehealth na pamoja na uchambuzi wa data za afya. Sasa hebu tuangalie maeneo sita muhimu ambayo yanaunda hii sekta inayoitwa health informatics au hii taaluma inayoitwa health informatics. Eneo la kwanza ambalo ni muhimu kabisa ni eneo linaloitwa rekodi za afya za kielektroniki, yani electronic health records. Hiyo ni eneo mojawapo. Sasa hizi mara nyingi ni rekodi za kidigitali na huwa zinabeba taarifa za wagonjwa na mara nyingi zinawasaidia madaktari pamoja na wauguzi kuhifadhi na kupata taarifa za wagonjwa kwa urahisi. Tofauti na mifumo ya karatasi, electronic health records systems zenyewe zinapunguza makosa na pia zinaongeza ufanisi na kurahisisha ufuatiliaji wa historia za wagonjwa. Kwa hiyo eneo la kwanza tunapoizungumzia health informatics, tunaizungumzia electronic health records systems. Lakini sambamba na hiyo tunazungumzia pia mifumo ya kimaamuzi au mifumo ya msaada wa kimaamuzi tunaita decision support systems. Mifumo hii mara nyingi huwasaidia wahudumu wa afya kufanya maamuzi bora kwa kutoa tahadhari, alerts, pia mapendekezo, recommendations na uchambuzi wa data. Kwa mfano, decision support system inaweza kumjulisha daktari iwapo mgonjwa ana eze mzio wa dawa fulani, hiyo ni allergy, au ikapendekeza matibabu yanayofaa kulingana na miongozo ya kitabibu. Ukiangalia katika dunia ya tatu, mara nyingi miongozo hii huwa tunaita guidelines, mara nyingi inakuwa ipo katika mfumo wa karatasi. Lakini hii mifumo tunaizungumzia, mifumo ya msaada wa kimaamuzi ina automate hizi guidelines na kuweza kumsaidia huyu tabibu au huyu muuguzi aweze kutoa maamuzi ya kitabibu kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo eneo la pili tunalizungumzia, tunapozungumzia health informatics, tunazungumzia mfumo wa msaada wa kimaamuzi au decision support systems.
Eneo la tatu tunapoizungumzia health informatics tunazungumzia huduma katika umbali, tunaita telehealth, huduma ya afya kwa mbali. Telehealth hii inamruhusu daktari na mgonjwa kuwasiliana kwa mbali kupitia labda simu za video, tunaita video conferencing au program za afya mtandaoni. Sasa hii ni muhimu sana kwa mfano kwa nchi kama Tanzania au nchi zinazoendelea, hasa katika maeneo ya vijijini ambapo huduma za afya mara nyingi zinaweza kuwa na upungufu, basi teknolojia hii ya telehealth inaweza kutumika kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano kati ya daktari na wagonjwa hata kama wakiwa wako mbali. Kwa hiyo huduma za kusikiliza na kushauri, tunaita teleconsultation, zinaweza zikifanyika kwa kutumia teknolojia hii ya telehealth. Lakini eneo la nne tunapoizungumzia health informatics, hapa tunazungumzia uchambuzi wa data za afya. Sasa kwa kuwa sasa kuna wingi wa data, zipo nyingi sana, data zimekusanywa nyingi, hasa hasa kutokana na uwepo wa mifumo ya kielektroniki kama hivyo ambavyo tumezungumzia electronic health records systems. Sasa uchambuzi wa data mara nyingi husaidia hospitali na pia huisaidia serikali katika kutambua mwenendo wa wagonjwa. Na pia kutokana na hivyo inasaidia katika kuboresha matumizi ya rasilimali na kufanya maamuzi yanayotegemea ushahidi, informed decision making. Hili ni muhimu sana kwa sababu inasaidia katika kufuatilia wagonjwa kama vile kufuatilia magonjwa mbalimbali mfano malaria, na pia kuboresha sera mbalimbali za afya. Kwa hiyo hizi taarifa ambazo zinakuwa zinakusanywa katika vituo vya afya kwa kupitia mifumo inaitwa Electronic Health Records, hizi taarifa zinakusanywa na mwisho wa siku zinachambuliwa kwa ajili ya kuwawezesha watunga sera waweze kuja na sera nzuri, lakini pia tunapotaka kufuatilia aina fulani ya magonjwa, basi inakuwa ni rahisi kuyafuatilia yametokea wapi, chanzo chake ni nini, na idadi kubwa imeonekana eneo gani hivyo. Kwa hiyo hiyo ni taaluma ndani ya taaluma ya health informatics inaitwa uchambuzi wa data au data analytics. Eneo la tano ni ubadilishanaji wa taarifa. Hapa tunazungumzia health information exchange. Unapozungumzia health information exchange, hii huhakikisha kwamba taarifa za wagonjwa zinaweza kuhamishwa kwa usalama kati ya hospitali au kliniki au mtoa huduma mmoja wa afya kwenda kwa mtoa huduma mwingine. Mfano, iwapo mgonjwa say anatoka hospitali moja kwenda hospitali nyingine, historia yake ya kimatibabu inaweza kupatikana kwa haraka na kwa urahisi bila kuchelewesha huduma za kimatibabu. Sasa hii eneo tunaliita Health Information Exchange. Ni eneo ambalo ni muhimu sana tunapoizungumzia health informatics. Lakini eneo la mwisho ni eneo linalohusiana na ulinganifu wa mifumo na katika viwango vya kimataifa tunaita interoperability and standards. Hili linahakikisha kuwa mifumo mbalimbali ya afya au programu za kompyuta au vifaa vya kitabibu vinaweza kuwasiliana na kubadilishana data kirahisi. Kwa sababu kwa mfano mtu amefanya kipimo kwa kutumia labda CT scan au MRI. Ni namna gani hichi kipimo kinaweza kuwasilishwa kwenda kwenye mfumo mwingine ambao ni tofauti na huu ambao uliompima katika hali ya urahisi. Sasa hiyo tunaita interoperability and data exchange. Sasa mifumo hii mara nyingi inaruhusu hospitali, maabara, pia na maduka ya dawa kushirikiana bila matatizo yoyote. Na jambo hili linafaa katika kuwezesha kutoa huduma kwa ufanisi kabisa kabisa. Sasa kama ambavyo tumeona, health informatics inachangia kubadilisha sekta ya afya kwa kuifanya iweze kufanyika kwa ufanisi kabisa, na inaongozwa na uwepo wa data, Na zaidi zaidi inawalenga wagonjwa. Sasa kama unavutiwa na taaluma hii ya health informatics katika nchi kwa mfano ya Tanzania, kuna vyuo, mfano Chuo Kikuu cha Dodoma kinatoa programu ya inaitwa sayansi ya taarifa za afya ambayo ni msingi mzuri sana kwa wale wanaotaka kuingia katika nyanja za usimamizi wa taarifa za afya kwa maana ya health informatics. Kama ungependa kujifunza zaidi kuhusu health informatics, basi niandikie maoni kupitia anwani yangu ya mogosia@gmail.com ili tuweze kushirikiana kuhusiana na taaluma hii ya health informatics. Asante kwa kunisikiliza. Ciao. Thank you.